Mwaka unapoisha huwa unafanyia nini kalenda yako ambayo umeiangika ukutani? Huenda wengi wetu sisi huwa hatuzionei maana tena, lakini kikundi kimoja cha wanawake kimegundua siri ya mapato kutokana na ubunifu wa kutengeneza mkufu na herini vilevile kutoka kwa kalenda na mabango ya zamani. Mwanahabari Mashirima Kapombe alikutana nao mtaani Kariobangi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Pambo ya wanawake, mapambo ambayo yameundwa kwa mkono na kikundi cha Tuinuke Tuendelee Mbele, yaliyotengenezwa kwa karatasi za kalenda na mabango ambayo hayatumiki tena.
Kama hizi nazo ni kuokota, tuliokota, labda mtu alipewa abandike, hakubandika akatupa, si tukaenda tukaokota.
Katika nyumba hii mtaani Kariobangi, kila mmoja amemakinika katika kazi yake. Mmoja anakata kalenda iliyochorwa mistari na mwingine anasokota vipande vilivyokatwa polepole ili muundo uonekane kama wa shanga.
Za necklace moja inaweza kukuchukua 5 days. Siku ya kwanza ni ile step 1, ile kuchora. Unakuja tu unachora. Step 2 mnaanza kuziroll. Step 3 sasa ni kila mtu ameroll zake, umeleta bag yako, so tunafanya selection.
Baada ya kuchagua zinazofaa, ushanga huundwa kwa kuweka tembe zilizoundwa kwa karatasi kwenye uzi spesheli. Lakini kazi bado.
Unaziweka kwa line ndio uzidip kwa varnish. Kuzidip kwa varnish day 1 inakauka, alafu tena una dip mara ya pili. Ukidip mara ya pili ndio inaletanga hiyo kushine.
Zilizokamilika hung'aa namna hii, lakini mng'aro huu si wa bure.
Kuzidip kwa varnish inasaidia hata ukinyeshewa na hiyo necklace ya karatasi hauna wasiwasi, haitararuka.
Kikundi hiki kina wanachama 25 na kuanzishwa kwake kunatia moyo.
Tulianza mnamo mwaka wa 2005. Hiyo mwaka wa 2005 kulikuwa na stigma towards HIV and AIDS. So
Wakati huo walitumia shanga za kawaida zinazonunuliwa dukani, lakini wateja hawakuwepo. Mama mmoja alivutiwa na kazi yao na kuwashauri wapeleke bidhaa zao kwenye maonyesho ya talanta katika jumba la KICC Nairobi.
first lot niliuza 15,000. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona 1000 ikiwa straight hivi. Nilikuwa nasikianga kuna hiyo pesa lakini sikuwahi kuiona.
Imepita zaidi ya miaka 10 tangu waanze kujikimu kwa kazi ya mikono yao, na wamepanua kazi yao kwa kutumia vitambaa vinavyotupwa na mafundi kutengeneza mikoba ya aina tofauti na hata visoda kuunda vitambaa vya mezani na mikoba ya aina yake. Waswahili husema ukitupa kitu usilalamike mwenzako akikiokota. Hata hivyo, wenyewe wanasema kuna wengine wakigundua tu kuwa mwenzao anapata faida huanza kulalamika.
Kitambo walikuwa wanatupatia tu for free juu zilikuwa ni vitu za kutupa. So naambia hizi kalenda usitupe, nipatie. But wakati walikuja kupata ni kalenda na inatengeneza necklace ya 500. Oh my dear, unanunua kutoka kwake.
Shirika lisilo la serikali la World Vision limewafadhili wanawake hawa kwa kuwapa mafunzo zaidi mara kwa mara kuimarisha bidhaa zao.
Hapo awali kulikuwa na attitude ya kwamba sisi hatujiwezi, the best tunaweza fanya ni ku collect garbage ama kuomba mradi, ili wachange kwa hiyo perception ya kwamba kuna vile tunaweza kutengeneza pesa pasipo na hizi njia zingine.
Maono yao sasa ni kupanua kikundi chao kufikia kiwango cha kampuni ili wanawake zaidi kutoka vitongoji duni wapate nafasi ya sio tu kujifunza kuunda bidhaa bali pia kupata njia ya kujikimu kupitia kikundi hiki. Mashirima Kapombe, KTN News.